Inunueni kweli, inunua kweli wala usiuze. Naam, hekima, mafundisho na ufahamu. Neno la Mungu linasema inunue kweli usiiuze. Katika hayo vimetaja vitu viwili vitatu: kuna hekima, kuna mafundisho na kuna ufahamu. Vitu vyote hivyo unavipata katika neno la Mungu pekee, ambayo ni Biblia ya Mungu. Kwa tunapoendelea kuisoma Biblia ya Mungu, tunapata hekima, tunapata fundisho, mafundisho, tunapata na ufahamu. Lakini pia hiyo kweli tunainunuaje? Kweli tunainunua unapomkabidhi Yesu moyo wako, unapokubali Yesu akuongoza katika maisha yako, ndipo unapoinunua hiyo kweli. Kwa hiyo anaposema inunueni kweli wala msiiuze, naam, hekima, mafundisho na ufahamu, vitu vyote hivyo unavipata kwa Yesu pekee pale utakapoamua kumkabidhi maisha yako. Lakini kitabu cha Mathayo sura, sorry, hii inayosema inunueni kweli wala usiuze, naam, hekima na mafundisho na ufahamu, ni kitabu cha Methali sura ya 23 mstari wa 23. Tunaenda katika ufanani, faida za kuwa na kweli. Lakini pia kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari ule wa 32 anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa kumbe sisi tukiifahamu kweli, tukifahamu kweli ya Mungu tutakuwa huru. Tunapoufahamu ukweli tunawekwa huru hakika. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuzingatia ukweli, ni kujifunza neno la Mungu, kumkabidhi Yesu akili zetu, maisha yetu na kuacha dhambi na maovu. Ndipo sisi tutakapoifahamu kweli tunaposoma Biblia. Na anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Lakini pia kitabu cha Yohana hiyo hiyo sura ya 17 mstari wa 17 pia anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa kumbe hakuna sehemu yoyote ile inapopatikana kweli isipokuwa kwa Mungu, isipokuwa katika Biblia ndipo ukweli unapatikana. Na anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa neno la Mungu ndiyo kweli, na hakuna ukweli mwingine wowote unaopatikana sehemu yoyote isipokuwa kwa Mungu. Kwa Mungu atusaidie sana na Mungu atubariki sana tunapoendelea kujifunza masomo haya na kuendelea kuelewa zaidi kuhusu neno la Mungu. Haya mafungo tumejifunza yanatuambia kwamba Mungu anasema nasi kwamba tununue kweli tusiiuze. Na hiyo kweli tunainunuaje? Hatutoi hela, hatutoi kitu chochote kile, bali moyo wetu ndio unaohitajika katika kununua nini? Kweli. Yesu alijitoa maisha yake kwa ajili ya kutununua sisi, sawa? Nasi tunatakiwa kuinunua kweli kwa kutoa moyo wetu na kutoa maisha yetu kwa ajili ya nani? Kwa Yesu. Ndipo tunaponunua kweli. Na anasema tukifahamu kweli, hii kweli itatuweka huru. Kwa kumbe sisi tukiufahamu ukweli tunakuwa huru, tunawekwa huru tukiufahamu ukweli. Na anasema uwatakase kwa ile kweli, neno yako kweli. Kwa kumbe sisi tunatakaswa na ukweli, na neno la Mungu ndiyo ukweli. Kwa hiyo kumbe hakuna ukweli mwingine wowote ule isipokuwa neno la Mungu. Kwa hiyo wapendwa wa Yesu, na kupendekezea kwa leo, inunue kweli na usiiuze. Unaponunua kweli unapata hekima, unapata maarifa, unapata mafundisho. Anasema Mithali 23:23 inasema inunue kweli usiiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu. Kwa hiyo kumbe unaponunua kweli kuna hekima, kuna mafundisho na kuna ufahamu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tukipata hiyo kweli, hakika maisha yetu yanakuwa salama. Na katika kitabu cha Yohana sura yetu ni ya 17 Mstari wa 17 anasema watakaswe kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa kumbe sisi tunatakaswa na kweli ya Mungu na neno la Mungu ndiyo kweli. Lakini pia na kwenye kitabu cha Yohana hiyo huyo sura ya 8 mstari wa 32 anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa kumbe hakuna uhuru sehemu yoyote ile isipokuwa katika ukweli wa neno la Mungu. Nikupendekezee leo mimi na wewe maisha yetu tuyakabidhi kwa Yesu. Tukanunue kweli kutoka kwa Mungu. Tukanunue kweli kwa Mungu, tutakuwa huru, tutapata hekima, tutapata ufahamu, tutapata mafundisho. Na tukinunua tusiuze. Anaposema tusiuze, anamaanisha tusiiache na kuwaachia wengine, maana unapoacha neno la Mungu unawaachia wenzio. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 1 mstari wa 10 anasema shika sana taji, shika sana ulicho nacho. Ufunuo wa Yohana sura ya 1 mstari wa 10 anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kwa hiyo kumbe sisi tukifahamu kweli ya Mungu tunakuwa na taji, na hiyo taji endapo tukaipoteza, maana yake tunakuwa tushaiuza tayari, tunakuwa tushawapatia wengine. Mungu atusaidie sana na Mungu atubariki sana tunapoendelea kujifunza somo letu na kuendelea kufahamu mambo ya wakati huu na wakati ujao. Mungu akubariki sana. Karibu kwa wakati mwingine. Asanteni.